Unamkamata bodaboda anakimbia, anaacha bodaboda, ukicheki inarubesa mirungi. Unamkamata bodaboda anakimbia, anaacha bodaboda, ukicheki ina bangi. Je, bodaboda hii ndiyo dhumuni lake? Wakati tunaanzisha usafiri wa bodaboda, dhumuni lake lilikuwa sio kufanya uhalifu, dhumuni lake lilikuwa ni kurahisisha usafiri na usafirishaji. Lakini bodaboda wako moto Na kutoa ajira kama mzee wangu anavyosema.
Na ajira pia.
Lakini bodaboda wako moto mnaongoza kwa kushiriki na kushirikiana na wahalifu. Hebu naomba tuache jamani, tutaache hii kitu bodaboda, tutaache hii kitu. Leo nimekuja kuliongelea hili kwa sababu muda si mrefu tutafanya operation, na ndio maana nimekuja kutoa elimu ili tunavyokuwa tunapita kwenye operesheni zetu za kukamata bodaboda ambao wanashirikiana na wahalifu, tusilaumiane. Kupitia mtendaji wa mtaa na mwenyekiti wa mtaa tutapatiwa majina ya siri kabisa, kwa sababu tukitaja hadharani hapa itakuwa ni bifu na kuleteana lawama. Kwa siri kabisa, kupitia wazee wetu maarufu, kupitia wazee wetu wa mila, tutapewa majina ya bodaboda korofi, vijana korofi, vijiwe visiwe na maslahi, kwa sababu sisi tunachotaka tuanzishe vijiwe salama. Yaani hata kama ukiwa umekaa kijiweni, basi hiki kijiwe kiwe salama, kiwe kijiwe cha uelimishaji, kiwe kijiwe cha uzalishaji. Lakini sio unakaa kijiweni unakula tu mambo yako mnaokulaga, alafu unaingia mtaani, iko kijiwe sio salama. Vijiwe vya namna hiyo ni waahidi tutavisambaratisha Tutafanyaje?
Kabisa.
Tutavisambaratisha. Tunataka vijiwe salama. Kijiwe kwa mfano kiko kwa moto cha bodaboda, basi kiwe kinajua huyu anayekuja sio kijiweni kwetu, asije katuharibie kijiwe chetu. Tunatoa taarifa kwa kiongozi wa bodaboda, inafika kwa mwenyekiti, kwa mtendaji, inafika kwa askari kata kwamba bwana, kuna mtu anakuja kijiweni kwetu, sio salama. Lakini anakuja kijiweni, mnampokea, mnashirikiana naye. Usiku wengine wanaenda baka Kondoa. Kuna watu wako moto wamekamatwa Kondoa. Huko utamlaumu nani? Ukichomwa wewe na pikipiki yako utamlaumu nani? Utalaumu jeshi la polisi? Utamlaumu mzazi wako? Huwezi kumlaumu mtu. Kwa hiyo jamani, niwaombe tubadilike. Tubadilike kwa sababu uhalifu hauna tabia nzuri. Uhalifu hauna tabia nzuri. Utaanza mdogo mdogo, mdogo mdogo, ila baadaye utakula wewe mwenyewe. Wewe ambaye ulikuwa unamtetea huyu mhalifu, anaiba kule anakuletea. Mfano mzuri ni huyu mama ambaye alikuwa na mwanae, yeye alikuwa akaenda kufanya uhalifu, anamletea vitu. Siku ya kwanza akamletea sufuria, yule mama akapikia.
Yaani mnaniaibisha jamani, mnakuwa hamna ushirikiano. Kwa sababu gani? Nyinyi ndio mko na wananchi au na wale wezi. Na huko nyuma nilishawapa elimu nikawaambia, endapo mnajua mwizi, njoo kwa siri nijulishe, na hiyo siri itakuwa ni ya kwangu mimi na wewe. Huyo anayetusumbua katika hii kata ya Bagara, huu mtaa wa Komoto, tumshughulikie. Miaka ya nyuma tulikuwa tuna kikundi cha ulinzi shirikishi, lakini baadaye mlikuja kukikamata mkisema kuwa mnalalamika nyinyi wenyewe, mnasema washiriki wa moja wao ni hao wenyewe. Mimi kwa mtazamo wangu nilikuwa ninawashauri jamani, tushirikiane, hata tuanze kikundi kingine kipya cha ulinzi shirikishi ambao wale waaminifu. Katika hilo nikaamua nije na afisa wangu ili awape elimu na tushirikiane pamoja. Alafu isitoshe yoyote, sisi tunakaa na vijana wetu na nyinyi vijana na nyinyi kwa nyinyi mnajuana. Tunaomba jamani, tuzidi kushirikiana na kupeana taarifa. Taarifa ni siri, na endapo ile taarifa ukinipa ikibainika kuwa imeliki, una uwezo wa kunishtaki na adhabu yake mimi ni kufukuzwa kazi. Endapo tu utakuwa umeniambia mimi peke yangu. Shida usiwaambie watu wengi wengi. Ukiniambia mimi mwenyewe na tukaifanyia kazi na tukafanikiwa, ile taarifa ulionieleza ikaonekana ni ukweli, Hata wakati mwingine tunawapata motisha wanaosema taarifa ambazo tunazofanikiwa, huwa tunawapa motisha.